Watu wengi wakizungumzia homa ya ini au tunasema hepatitis B infections. Hii ni kama ulivyosema, ni tunaita homa ya ini kwa sababu inaathiri ini lako. Kwa ini likipata uambukizo na hii vijidudu ambavyo ni virusi, kwa hiyo baadaye likiathirika unakuwa na dalili, na miongoni mwa dalili nazo ni virusi vingi vinapelekea majeraha, uvimbe, hii ni kupata moto na homa na kadhalika, na hii ni kutofanya kazi vizuri, na wengine asilimia ndogo wanapelekea kupata tatizo hili la saratani ya homa ya ini. Sasa unasababishwa na virusi, na kirusi ambao vina madhara zaidi ni kirusi cha ini inaitwa hepatitis B, ambao ni type na namba B na namba C ambao vinaathiri. Na virusi hivi vina, tukisema vimetokea wapi, of course ni kama sisi binadamu tumetokea wapi, viko kwenye mazingira yetu, ila tunachoweza kusema vinaambukizwa kwa njia gani? Kwa sababu virusi hivi vinapatikana kwenye majimaji ya mwili, yani body fluids, ambayo inaunganisha damu kwa wingi sana, viko kwenye damu, viko kwenye kiwango kikubwa sana, lakini kwenye vitu kama mate na nini viko kwenye kiwango kidogo sana, dozi yake inakuwa ni ndogo. Na maambukizo yake yanategemea na kiwango gani, maana virusi hivi ni viumbe ambavyo vinazaliana. Kwa kadri tunavyokaa mtu muda mrefu, maana yake anakuwa na idadi kubwa ya virusi, kwa ni rahisi kuvisambaza kwa njia nyingine. Kwa hiyo inaonekana kwamba unaweza ukaambukizwa moja kwa njia ya kuongezewa damu kwa mtu ambaye ana maambukizo, au saa nyingine kushirikiana sindano, okay? Kwa hiyo ndio maana, au wakati mwingine viungo vya mwili, kubadilishana viungo vya mwili. Kwa hiyo tukisema kuongezea damu ni kwamba ndio maana damu lazima ipitie kwenye utaratibu wa kufanyiwa uchunguzi kuona je, ina maambukizo hii virusi au haina. Kwa hiyo lakini tukisema sindano tunaweka makundi ambao wale inawezekana kwa tiba isiyo sahihi, labda umeenda kwa mganga kienyeji nani kushia sindano, au wakati mwingine watu wengine watumiaji wa madawa ya kulevya nao wana hatari kwa sababu wanashare sindano, na hili ni kundi kubwa, drug abuser. Ila imeonekana kwamba viungo, ndio maana kabla hujapandikizwa kiungo, mfano figo na kadhalika, lazima uhakikishe kwamba umefanyiwa hivi vipimo. Ila kuna vitu vyenye ncha kali, okay, viwembe, visu na kadhalika ambavyo vinaweza vikaweza kubeba hizi chembe chembe. Ila na swala la kujamiana ngono, imeonekana kwamba hivi virusi unaweza unapata maambukizo kwa njia hii. Hamna ushahidi kwamba kushikana mikono unaweza kupata virusi hivi. Lakini kusema body fluid, yani majimaji ya mwili, kwa hiyo hata majimaji mengine kama ukiyashare mwili, tukisema body majimaji ya mwili nafikiri wengi tunaelewa, mate, chozi na kadhalika. Sasa inategemea kama ukifanya mapenzi kwa njia hiyo, pia unaweza ukajiongezea hatari ya kupata homa hii. Kile kingine tunachokiona kwamba tunaona jinsi gani ya kushare vitu, okay, kwa kushare mate. Unajua kuna baadhi ya watu wana tabia, imeonekana kuna baadhi ya virusi kwamba njia ya hasa wazazi, mama anampenda mtoto, anamwonjea chakula, tunda na kadhalika, kama mate yake anaweza akahamisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine, inawezekana. Lakini bado kunaonekana pia hata kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kwa njia wakati wa kujifungua na kadhalika, na kupita, inawezekana kuongeza hatari hiyo. Ndio maana kina mama wajawazito na watoto wanapata hii chanjo ya homa ya ini. Kwa hizo ni njia ambazo ndio maana hata ukiangalia makundi husika ni yale ambayo yako kwenye hatari ya mazingira namna hiyo. Kama mate ni tulivyosema ni tunasema ni body fluids, ni majimaji ya mwili, okay, na yanatengenezwa kwenye mwili. Kwa hiyo kama mtu ana virusi vingi, hatari nayo inakuwa kubwa. Na wakati mwingine kumbuka sisi tunapiga mswaki, tunafanya nini, saa ingine tuna majeraha kwenye fizi zetu, tuna majeraha kwenye ndimi zetu na kadhalika. Kwa hiyo bado unaongeza hatari, lakini imeonekana bado Kuna baadhi ya familia baba na mama wote wanayo, lakini kuna baadhi ya familia imeonekana partner mmoja anayo mwingine hana. Inategemea kama ilivyo kwa maradhi mengine yanasababishwa na virusi kama HIV, kwamba inategemea pia na kiwango gani cha wadudu unao mwilini mwako. Wanapokuwa wengi, ndio maana kuna kipindi ambacho una wadudu wengi unaweza hata dawa tunazokupa sisi, lengo moja kubwa ni kufubaza hivi virusi visizaliane, vipunguze wingi wake ili usiweze kuambukiza na wengine.